Wanaendana kwenye mapambano. Sasa hapo hapo mahali anapokaa kijijini. Sasa hapa ngoja tunikupe ufunuo tumalize. Kuna mtu ambaye ni mwanamke alishawahi kumuomba fedha, alimuomba fedha, lakini huyu mama mpaka leo si umeona ameangukia kwenye magonjwa, ama anaangukia kwenye magonjwa. Huu mnyororo ni muunganiko wa uchawi ambao ulikuwepo kijijini wa huyu mtu na huyu mtu ambaye sasa kwa hapa sitowaambia kwa ajili ya usalama. Mmenielewa eh? Hapa sitowaambia chochote. Sitowaambia chochote, ila nataka nikate connection, nifungue na uchumi, alafu nimfungue na mama yako. Amen. Sijui ni nini, lakini kuna kitu kimezuiwa kwako. Kuna mtoto wa kiume ambaye Mungu ameandaliwa, na sijui kwamba anapatikana upande gani, lakini namuona ambaye Mungu ananiambia kuna utajiri aliobeba kwa ajili yako. Sijui kwamba anazaliwa kwa mke wako ama anazaliwa upande gani. I don't know. But ninaona huyo mtoto ambaye kwa kuwa uzao mwingi wa mama yako ni uzao wa kike, mabinti, lakini mabinti wanaomsumbua pia.
Ni kweli, hata juzi walipigia simu nalalamikia mambo mengi.
Amina baba.
Sasa huyu atakuwa anafungua njia za uzao kwenye bomba pamoja na baraka. Kuna vitu vingi Mungu atakuja kukufanyia.
Amina baba.
Kuna vitu vingi Mungu atakuja kukufanyia.
Amina.
Ila kama utaendelea kunyenyekea mbele za Mungu sana, vikubwa atakuja kukufanyia.
Amina baba.
Kwa sababu lakini pia baba yako sio kana kwamba na watoto wewe unavyojua tu, nyie mnaojijua.
Hayo wapo wengi, ana wengi.
Kuna watoto ambao hata wewe hujui.
Ni kweli kabisa.
Umenielewa? Sasa mimi sijui, na hilo ngoja tulifunge tuliache kama lilivyo, lakini naona hicho kitu. Ila nataka hii connection itoke kwa huyu mama. Huu muunganiko kutoka kwa huyu mama, ili huyu mama haya maradhi yanayomtesa kila siku yamwache awe huru.
Amina baba.
Yaani huyu mchawi ambaye